Naitwa Nazieli Eliapenda Azaliwa, naishi kata Kibooloni. Tulikuwa tumelala usiku saa 7 usiku, tunashangaa maji yameanza kuingia ndani, ndo kukurupuka. Ndo hivyo tulivyokurupuka tukatoka nje, ndo kuanza kupanda juu ya bati, ndo kukaa, tukawa tunapiga simu tunaomba msaada, ndo hivyo kakaa kidogo, ndo fire wakaanza kuja kutuokoa na kututoa nje. Tukawa tumesimama huku barabarani. Yaani tulishangaa, yani majirani zetu kuna wengine walikuwa nje, walikuwa bado hawajaingia ndani. Ndo alikuwa saa 7, alikuwa anatoka kazini. Ndo kuja, ndo akawa wanaanza kupiga kelele. Maji, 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 watu ndo tunashtuka kwenye usingizi. Kufungua mlango ndo maji hayo yanaanza kuingia ndani. Ndo pale kwa vile yuko nje ndo akawa anaanza kutuokoa. Maana nilikuwa peke yangu na mtoto wangu, mume wangu alikuwa amesafiri. Na kuja kutuokoa hivyo, kushika ngazi na kuanza kupanda juu ya bati ili tuweze kuokoka, maana maji tusingekuwa hai mpaka sasa hivi. Watusaidie tu kupata sehemu ya kuishi. Maana jinsi tulivyo hivi ndio nguo tulizovaa, hatuna hata nguo zingine. Ndio hatukuweza kabisa kuokoa kitu chochote.
Tuko kwenye uokoaji kama wanatoa maelekezo kuwa kuna watu wamekwama ndani. Kwa hiyo tunafanya jitihada ya kuwaokoa hapa. Huko ndani kweli kuna idadi kama watu wangapi huko? Watu watatu na watu watatu wadogo. Sasa hiyo kamba, kinachotakiwa kamba iende kule. Mpa huyo aende na hiyo kamba ndani. Mwambie aloshuka aende na kamba. Mwambie aende na hiyo kamba. Wala angekata hata umeme, inaweza kaleta shoti ase. Eh? Mwambie afungue geti. We. Mwambie afungue geti.